Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu Oktoba 3, 2023 inaeleza kuwa nikinukuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameteua na kufanya mabadiliko ya uteuzi kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, makatibu tawala na kaimu kamishna TANAPA kama ifuatavyo. Kwanza, amemhamisha kituo cha kazi Mheshimiwa Sixtus Rafael Mapunda kutoka wilaya ya Sumbawanga kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Mapunda anachukua nafasi ya Bwana Mobhare Matinyi ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Pili, amemhamisha kituo cha kazi mkuu wa wilaya ya Urambo Kenani Kihongosi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Momba mkoani Songwe. Tatu, amemteua Elibariki Bajuta, kamishna msaidizi mwandamizi wa uhifadhi, mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro, kuwa mkuu wa wilaya ya Urambo mkoani Tabora badala ya Kenani Kihongosi ambaye amehamishiwa Momba. Nne, amemteua William Simon Mwakilema, kamishna wa uhifadhi wa shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA, kuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Mwakilema anachukua nafasi ya ndugu Jokate Mwegelo ambaye ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania. Tano, amemteua ndugu Nyakia Ali Chirukile kuwa mkuu wa wilaya ya Sumbawanga ambapo anachukua nafasi ya Sixtus Rafael Mapunda aliyehamishiwa wilaya ya Temeke. Kabla ya uteuzi huo, Nyakia alikuwa katibu tawala wa Ngorongoro. Sita, ametengua uteuzi wa Halfan Magani, mkurugenzi wa halmashauri ya Korogwe, na badala yake kumteua ndugu Goodluck Abinala. Kabla ya uteuzi huo alikuwa katibu tawala wilaya ya Singida. Saba, amemteua Bwana Saidi Majaliwa kuwa mkurugenzi wa Tanga mjini. Kabla ya uteuzi huo, ndugu Majaliwa alikuwa mkurugenzi wilaya ya Kilindi mkoani Tanga. Nane, amemteua Faraja Pasco Msigwa kuwa mkurugenzi wa Kilindi mkoani Tanga. Kabla ya uteuzi huo, Msigwa alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Karatu mkoani Arusha. Tisa, amemteua Bi Naima Bakari Chondo kuwa katibu tawala wa wilaya ya Singida mjini. Naima anachukua nafasi ya Bwana Goodluck Abinala ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa wilaya ya Korogwe. 10, amemteua Bi Shamimu Adam kuwa katibu tawala wa wilaya ya Ruangwa. 11, amemteua Bwana Hamza Hussein Hamza kuwa katibu tawala wa wilaya ya Ngorongoro ambapo anachukua nafasi ya Bwana Nyakia Ali ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Sumbawanga. 12, amemteua Bwana Lameck Karanga kuwa katibu tawala wa wilaya ya Karatu mkoani Arusha. 13, amemteua Bwana Musa Kuji kuwa kaimu kamishna wa uhifadhi wa shirika la hifadhi ya Tanzania. Bwana Kuji alikuwa naibu kamishna wa huduma za shirika la TANAPA. Ni taarifa hiyo kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Naitwa Anna Mbawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene.
A J L Nia
Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743 888 181 na 0713 413 663.
0787.
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.